Nyumba gani ngapi wamekaidi leo? Nyumba walizokaidi Nyumba nne.
Nyumba nne. Ndio. Ya makazi moja, nyingine za wafanyabiashara. Za makazi mbili, na biashara mbili.
Za makazi mbili, Biashara mbili.
Ndio.
Na anza.
Ndio.
Waliokaidi hao umesema wamefika eh? Nyumba ya wapi hiyo, namba ngapi?
Nyumba namba moja ya makazi.
Nyumba namba moja makazi.
Jirani yake amegoma.
Jirani yake amegoma, yule wa biashara.
Ya makazi pia. Ya makazi hapa nyuma.
Ya makazi. Kwa hiyo nyinyi sasa mmekuja kufanya usafi, mmekuja kufanya nini?
Tumekuja kufanya usafi kwa muda huu, tumekuja kufanya usafi sababu tulikuwa hatujui kama ni siku ya kufanya usafi.
Haya. Mko wangapi kwenye nyumba? Mko wawili tu. Kwa sababu mmekuja mmejitokeza kufanya kazi, mmepona. Ile nyumba ya kwanza faini ya 200,000 kwa mujibu wa sheria, na wasifanye biashara leo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Maanake sisi hawezi wakatutengenezea uchafu, sisi tuje tuwafanyie usafi, na taarifa wanayo na tumewagongea, umeleta kiburi. Faini kwa mujibu wa taratibu, hakuna kufanya biashara leo. Na ile nyumba wanaojirani wanalala usingizi sana wale, tumewagongea na hawajaamka, waendelee kulala siku nzima, na faini wapelekee.
Jirani na hawa hapa. Wanaotazamana na hawa.
Sasa mimi nataka nichukue fursa hii kwanza kumpongeza mwenyekiti wa mtaa huu na mtendaji.
Kwa kweli hatua hii kwanza kwa jina langu naitwa Paulo Milanzi. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Keko B, kata ya Keko, wilaya Temeke. Leo kulikuwa na zoezi la usafi kiwilaya ambalo limefanyika ndani ya mtaa wangu. Mgeni alikuwa mkuu wa wilaya, lakini zoezi limefanyika vizuri, isipokuwa baadhi tu ya wananchi wachache ambao huwa hawajali. Hao agizo la mkuu wa wilaya ameagiza tuchukue hatua mara moja tena za kuwatoza faini, na hili nilikuwa nataka niseme kwa leo, lakini bado niseme kwamba kwa watu wengine wenye kukaidi kitu kama hichi, kwa kweli lazima wafikie hatua ya kuchukuliwa hatua kama ilivyoagizwa na mkuu wa wilaya. Na kwa kweli sisi kama mtaa tutachukua, tutatekeleza.
Labda wito wako kwa wananchi ni upi?
Wananchi wangu wito wake ni kwamba wajitahidi, si swala la usafi wa Jumamosi, lakini wawe na tabia ya kufanya usafi. Kwa mfano kama leo mkuu wa wilaya amesifu sana, ameusifu sana mtaa huu, wananchi wake. Ni baadhi tu ya wachache ambao wanaharibu sifa hiyo. Kwa hiyo niwaombe kwamba wananchi ambao hawajajitokeza leo, lakini bado waendelee kufanya usafi katika maeneo yao. Huo ndio wito wangu.
Haya, asante.